Ni mwaka mmoja sasa umepita since mtangazaji wa kipindi cha Lovey Dovey cha Wasafi FM DivaTheBawse Billion Dollar Voice afunge ndoa na mume wake Abdulrazak. Huyu ni Sheikh Abdulrazak. Walifunga ndoa mnamo Machi 26 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam. Sasa since wafunge ndoa yao, kumekuwa kuna mengi ambayo yanazungumzwa mitandaoni kwamba hawako poa. Yes, haswa mwaka huu kuna mengi ambayo yamezungumzwa sana kuhusiana na mahusiano yao. Na sasa hivi sasa inaonekana kwamba Diva amechoka tena kuvumilia mambo ambayo anayapitia kwenye ndoa yake, na amesema kwamba anaenda kuyaweka wazi mambo yote ambayo alikuwa anayapitia au anaendelea kuyapitia kwenye mahusiano yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diva ameanza kwa kuposti picha yake na kuandika kwamba alhamdulillah, sitii neno zaidi, namshukuru Mungu. Hiyo ilikuwa ni picha yake tu na akaandika hiyo caption ambayo ilizua maswali mengi sana, nini ambacho anapitia Diva. Kwenye posti ambayo ilikuwa inafuata, Diva aliposti picha ya mume wake huyo na kuandika ujumbe huu hapa: malipo ni hapa hapa duniani, Sheikh Abdulrazak. Akamtagi kabisa, Mungu atakuonyesha kwa kila jambo, kwa kila jambo ulilonitendea Mungu atakulipa. Kila chozi nililodondosha kwa ajili yako Mungu atakulipa. Kila baya lako Mungu atakulipa. Maana naweza andika paragraph hapa, ulivyo na matendo yako tofauti jamani. I tried, I did, God knows. I have been through a lot with you. Naondoka nyumbani kwako usiku wa leo. I need you to finish with me for good. Sitalia, ila as a woman I will stand and open up. Kama ni utu na moyo, nilifanya wema uliopitiliza, nimekufanyia wema uliopitiliza, nimekujali sana, nimekuuguza kila ulipoumwa, nilihangaika natafuta pesa upone, tena peke yangu bila msaada wa mtu yeyote. Nimekuuguza kwa kila ugonjwa, I was there all alone, nahangaika na wewe usiku kucha, silali na deal na wewe. Yani sijui niandike nini hapa, maana ni mengi. Naamka saa 11:30 asubuhi daily, take care of you jamani, not only you, na zaidi na zaidi, yani I have a lot to share. Huu ulikuwa ni ujumbe wa kwanza. Ujumbe uliofuata Diva ameandika, wanaofanyiwa dua na wewe na waonea huruma sana, huruma. I feel very sorry for them. Kanzu unazovaa, maneno ya Mungu unayoposti, hizo so called dua. Sheikh Abdulrazak Salum, huna Mungu kabisa, humuogopi Mungu kabisa. Nimejitahidi uwe mwema, uwe bora, ila you do anything for money. Not only that, una roho ya ajabu sijawahi kuona. Yani I have a lot to share. I will share everything, lakini I know everything and will share one by one. Hata Diamond Platnumz hajawahi hisi nilikuwa najua kwenye kipindi, nilikuwa nakuja kwenye kipindi moyo ukiwa na maumivu mengi, very professional. Nilifanya show nikiwa napitia mengi sana nyuma ya mgongo. I said I'm gonna do it sababu never wanted my work life to be affected with maisha yangu binafsi. Mungu ananiona, Mungu anajua, Mungu anasikia. Mungu huyu huyu aliniona wakati na kanyaga chupa, tumepata ajali, upone wewe, mi nitibiwe baadaye. Nilihangaika usiku kucha natafuta hela to pay hospital bills. Kila mtu alikukimbia na kukutenga, but I was there for you. Yani ulivyo na matendo yako, Mungu tu ndio anajua. So huo ndio ujumbe wa mwisho wa DivaTheBawse, lakini amesema atashare zaidi nini ambacho amekiexperience kwenye ndoa yake, na mpaka sasa hivi amesema kwamba anataka tu waachane naye for good. Yani kiufupi Diva hataki tena ndoa kwa kile ambacho amekiandika ujumbe wake wa mwanzoni. Lakini obvious, unajua bwana, watu mkishakuwa kwenye ndoa pengine hizi ni hasira tu za hapa na pale, wakishakaa chini watasuluhishwa, mambo yatakuwa poa. And then I don't know kama ni vizuri sana pale unapopitia changamoto na mume wako, kwa sababu sio wapenzi tu, huyu ni mtu na mume wake. Ni sahihi kwenda kupeleka mambo kwenye mitandao ya kijamii hata kama amefika kwenye stage gani, hata kama ulimsaidia, kwa sababu the meaning ya watu kuwa kwenye ndoa ndio hii ambayo inatokea sasa hivi. Ukipata changamoto mnasaidiana, huyu kaumwa, huyu yuko sawa, mnasaidiana. So kusema kwamba nilimsaidia, nilikusaidia wakati wa hivi, Huo ulikuwa ni wajibu wako kama mke. So I don't know why Diva ameandika ujumbe kama huu, lakini all in all I wish waweze kuwa pamoja tena, waweze kuendelea kuwa kwenye mahusiano yao, waweze kuwa na ndoa yao ambayo itakuwa ni msingi mzuri, waishi katika misingi ya dini kama vile ambavyo inapaswa kuwa.